العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وناصرنا ومن إليه مصيرنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا وسعة في أخلاقنا، ونور اللهم به. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يرضيك علينا، واجعل حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسند متصل إلى صاحب التفسير نفعنا الله به وبعلومه في الدارين، رضي الله تعالى عنا وعنهم وعن جميع الحاضرين، في قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه، وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Aya yetu ya leo, jana kama tulivyozungumza, aya zote zina munasaba, zina mafungamano. Aya inakuja nyuma na inakuja ya mbele. Aya ya leo ina munasaba na aya ya jana tuliyozungumza ya masala ya Nabii Adam. Kabla hatujasonga mbele, kuna swala jana ndugu yangu Said Ahmad Salim aliniuliza suala la kielimu, si suala la kulopokwa tu, suala la kielimu, mtu aliyesoma. Akatwambia ilikuwaje Nabii Adam ambiwe aketi na mke wake ndani ya pepo, na alikuwa yeye baada ya kuumbwa na alipotoka peponi alikuwa hana mke, alikuwa bado. Mimi kampa tarika moja tu, tafsiri ya baadhi ya mufasirina kwamba aliambiwa uskun anta wa zawjuka aljanna bi'itibari ma yakun, kwamba atakuwa na mke, ndio akaambiwa akae vile. Lakini baadhi ya mufasirina nasema la, ni kwamba pale alipoingia peponi hakuambiwa udkhulul jannata anta wa zawjuka, alikuwa ashaingia ndani ya pepo yeye peke yake. Kuingia aliingia peke yake, hana mke, lakini mujarabu kuingia ndio akapatiwa mke. Sasa yahitamili kauli ile ya kwambia uskun anta wa zawjuka aljanna, baada ya kwamba ashaekewa ule mke ubavuni mwake, baada ya kwamba Hawa ashaumbwa, ndio akaambia uskun anta wa zawjuka aljanna. Sasa swala liko hapa kwamba peponi hakuzaliwi, ilikuwaje? Hawa hakuzaliwa. Kuzaliwa ni mtu baba na mama ndio yule ambaye amezaliwa, lakini mtu akiwa hana baba na mama haambiwi amezaliwa, japokuwa huo ni umbile la Mwenyezi Mungu amemuumba, lakini huambiwa nini? Amezaliwa.
Sasa kule yule hakuzaliwa, aliumbwa. Maana mume hazai. Nabii Allah Adamu hakutukua mimba, ni kibavu chake tu kile cha mkono kushoto kilimezwa nyama pale, akishtuka kama mtu ameketi kwa ubavuni mwake. Ikiwa mkuzaa siku ya kwanza, siku saba, mwezi wa kwanza, mwaka mmoja, miwili, kukua namna hii. Lakini yule akiinuka amemwona tayari uko tayari ni mwanamke. Ule aliumbwa kama aliumbwa nani? Nabii Allah Adam. Na kuna watu watatu wameumbwa hawakuzaliwa. Kuna watu wangapi? Wa kwanza Nabii Allah Adam hakuzaliwa, hakuwa na baba, hakuwa na mama. Wa pili na Hawa, naye vile vile hakuwa na baba na hakuwa na mama. Nabii Allah Adam si mamake, hakumzake kawaida ya kike. Watatu Nabii Isa, naye alizaliwa bila ya baba. Basi mtu akikosa mmoja katika wawili haambiwi amezaliwa. Mtu kuzaliwa kupatikana watu wawili, baba na mama. Kupatikana baba na mama ambiwa amezaliwa. Lakini mtu akiwa ni baba tu ambiwa hakuzaliwa ule. Kama Kiswahili mtu akiwa hakuolewa mwanamke ambiwa huyu hana baba. Lakini hana baba vipi? Hana baba kwa ndia ile iliyowekwa na Mungu, lakini baba yuko ni wa haramu. Shamiana, baba yuko lakini nini? Wa haramu. Mtu kuzaliwa ni kama baba na mama. Sasa hawa watatu, Nabii Allah Adam, Hawa, Nabii Allah Isa, mpaka Mwenyezi Mungu akathibitisha ndani ya Qur'ani akasema nini? Kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Sasa kwa ufupi jawabu lako Said Ahmad la pili ni kwamba ule mwanamke aliumbwa kule ndani ya pepo. Baada hapo akaambiwa Nabii Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna. Sasa tukirudi nyuma, Mwenyezi Mungu aliambia malaika usjudu li Adam, msujudeni Nabii Adam. Na tukasema Iblisi alimhusudu Nabii Adam mara tatu. Mara ya kwanza ni alipokuwa akiumbwa, mara ya pili ni alipotiwa peponi, alipoziona zile raha na starehe na neema, akamhusudu. Hasadi ya pili. Hasadi ya tatu ni pale alipoambiwa amsujudie, akakataa, akawa nani? Minal kafirin. Sasa wanazuoni wasema alikuwa na kosa gani Iblis ambiwe amsujudie Adamu alipokataa kumsujudu, alipokataa kusujudu na yeye malaika, na ile kauli ama lafdhi ama ile nidaa ililinganiwa nani? Malaika. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam. Sasa Iblisi hakuwa katika malaika. Baba anazuoni anasema hii ni istithnai munqati, ni munqati, maana hakuwa katika malaika yeye. Lakini wengine wasema la, madamu yeye alitangamanishwa na malaika, alipewa amri kama za malaika, lazima afanye amri kama za nani? Za malaika. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Hawa wakasema ni istithnai munqati, kwa sababu Mwenyezi Mungu alithibitisha kana minal jini, hakunena kana minal malaika. Ndio alokwenda Imamu Qatada na Imamu Zamakhshari na Hasan al-Basri asema pia naye asema hakuwa Ibilisi katika malaika, japokuwa nidaa ilikuwa nini? Ya malaika. Hawezi Ibilisi kuwa ni katika malaika kwa sababu karibu tano. Sababu ya kwanza, yeye malaika wamesafishwa na madhambi, hawafanyi madhambi, hawamuasi Mwenyezi Mungu. Ibilisi alimwasi Mwenyezi Mungu. Malaika wameumbwa kwa nuru, Ibilisi ameumbwa kwa moto, hawezi kuwa katika malaika. Ya nne, ya tano ni kwamba asema ni kwamba lililokuwa sahihi ni kwamba yeye ni katika majini kwa nafsi ya Qur'an. Kwa hivyo hakuwa katika malaika, lakini kwa kule kukhalifu amri ya Mola wake baada ya kumtangamanisha na malaika, lazima afuate amri za malaika vile walivyoambiwa. Kisha swala lingine, baada ya Nabii Adam alipoambiwa wala takraba hadhi shajara, hatukusoma jana kwamba aliambiwa yeye na mke wake msiukurubie mti huu. Nabii Adam yaonekana kama alifanya maasia, amekatazwa jambo kisha akalifanya lile alilokatazwa, shafahamu, akalifanya. Wanazuoni wasema japokuwa ndani ya Qur'an kilima kilichokuja katika sura Taha, wa asa Adamu rabbahu faghawa, sio katika ayati mushtabihati hizi, wa ukharu mutashabihati. Ndani ya Qur'ani kuna aya nyingine zina tashabuhi, zimefanana, hili kwa ni kweli, hili si kweli, ama hili kwa vipi, hili za kutatiza mtu kwa halifahamu. Ndio Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akawasifu watu na akawakaidehi watu, fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, wale watu ambao wana upotevu ndani ya nyoyo zao, fayattabi'una matashabaha, watafuata ile yanayofanana na ile upotevu wao, wataifasiri ile aya kwa ule upotevu wao. Warasikhuna fil ilmi, wale watu waliovama katika ilmu, fayakuluna kullu min indi rabbina, yote haya yatoka kwa Mola wetu, si tuamini. Ikiwa ni hivi tuamini, na ikiwa ni hivi tuamini. Sasa hapa kile kitabu kilima kilichokuja cha asa, na sisi tulisema katika tafsiri yetu ya nyuma, katika khasais ya mitume ni kutomuasi Mola wao. Malaika hamuasi Mungu kabisa, na mitume ni hivyo hivyo, wamehifadhiwa, hawafanyi maasia. Kwa nini hapa imekuja kwamba wa asa Adamu rabbahu? Kilima kile cha asa pale hakina maana ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Maasia ni kufanya ikiwa wajua, hukusahau, shafahamu, kisha ukafanya kwa kibri, hayo ndio yatakuwa maasia. Lakini ukifanya maasia kwa kusahau hayaitwi ni maasia. Dhahiri ni maasia, lakini hayana adhabu wala iqabu ya maasia, kwa sababu katika hiyo hiyo sura Taha Mwenyezi Mungu asema nini? Fanasia, Nabii Adamu alisahau. Falam najid lahu azma, hatukumpata kwamba alitekeleza zile amri zetu, alisahau. Kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia usiukurubie huu mti, akasahau. Na kisha kwamba alifanya ijtihadi. Mfasiri wengine wasema alifanya ijtihadi na Nabii Adam wakati Ibilisi alipoambia wakasama lahuma inni lakuma la minan nasihin, mimi nawaapia. Sasa Nabii Adam akasema hakuna mtu aweza kuapa kwa kunena urongo, kiasi chake kikampa vile kwamba madamu ameapa na bado hajaambiwa kule nyuma, haijaja ya kwamba na adui yako, bado ilikuwa haiambiwa. Shafahamu, abali kumwona huyu ameapa kwamba ni nini na panaswaha, akaona ni kweli, ndio akala ule mti. Hii ndio kauli ya wanazuoni wengine. Na sababu ya tatu, Taja kilima kwa dhahiri ni maasiya, lakini pia batini yake si maasiya. Tukienda katika Suratul Kahf, katika Suratul Kahfi tuonyesha kwamba yale aliyofanya Nabii Adam si maasiya. Kulikuwa kuna hikma ya Mwenyezi Mungu na irada yake. Hikma yenyewe ni kwamba lazima afanye lile apate atoke peponi kwa ajili aende katika ardhi apate fanye nini, azae na aishi kule. Akibaki peponi hatozaa, na Mwenyezi Mungu atakaje ndani ya ardhi apate nini, azae. Na mambo ya Mwenyezi Mungu daiman haenda bil asbab, ndio sunnatullah, hutokee bila sababu, lakini ghaliban amri za Mwenyezi Mungu haenda na nini, na asbab. Sasa ile kule ule mti Mwenyezi Mungu alikuwa ashajipanga kitambo, ale ule mti apate atoke peponi, apate ende kwenye ardhi, apate azae vijana na watu wakipatikana, kupate nini, imara katika ulimwengu, apate nini, khilafa katika ulimwengu. Hiyo ndio katika sababu za kumpeleka kula nini ule mti. Sasa kwa kutofahamu ndio kaambiwa Qur'ani ina undani 70, na katika kila undani mmoja ina 70 batna. Sasa tukienda kutaka kuifasiri hii aya wa asa Adamu rabbahu faghawa, turudi kwenye Suratul Kahfi kwamba mtu hajui batin, hujua nini dhahir. Nabii Allah Khidri alipopambana na Saidina Musa, Saidina Musa alimwambia nataka kukufuata mpate ilmu kutoka kwako. Nabii Khidri akamwambia wewe hutoweza, hutokuwa na subra, nayo ilmu lakini hutokuwa na subra. Akamwambia nitajaribu, nitajaribu. Haya, akamwambia twende. Tukitoka kwa ufupi tu Kiswahili. Wakaazima jahazi, wakazima kutaka kusafiria kwenda mji mwingine, wana dharura zao na kila kitu chao. Akawaomba wale manahudha wenye majahazi, wakawapa jahazi moja, wakapanda kwenye jahazi wakaenda nayo mpaka kama mfano Lamu. Wakifika Lamu, wakifika kwenye ile bandari, Khidri alikuwa tarimba, akaipiga mashua, akaipasua, akaivunda mbao. Hiyo ilmu ya dhahir ya Saidina Musa, hajui ilmu ya batin aliona nani? Khidri. Akamwambia wewe namna gani bwana, tumefanyiwa wema, tumeazimwa jahazi imetusafirisha kuya katika haja zetu, kisha waivunda kwa kuharibia wenyewe. Akamwambia mimi nilikwambia hutoweza kusubiri wewe, si nilikwambia hutoweza kusubiri? Akamwambia basi nisamehe, usinichukulie, nimesahau, nimesahau. Haya, wakitoka kwenye jahazi wakipanda kwenye zile daraja, kuna kijana kidogo chateza peke yake chateza, Nabii Khidri alikishika akakikata shingo, akikisongonyoa, akakikata kitu akakipeka kule na kiwiliwili akakipeleka kule. Akamwambia sasa umeruka mpaka wewe, sasa utanipa tawili gani hii kumuua kijana mdogo? Akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukra. Akamwambia hili lako limekuwa kubwa sana, kijana mdogo, nafsi takatifu, haina madhambi, umesongonyoa. Akamwambia nilikwambia, sikukwambia kwamba utaweza kusubiri eh? Nabii Musa likamwelea kubwa lile, akamwambia basi nisamehe, nisamehe, sitakuuliza tena, na kikuuliza basi fanya utakalo. Akamwambia basi twende. Wakitoka pale wakaingia katikati ya mji, kiu imewashika, ndaa taabani, hawawezi hata kwenda kwa ndana kiu. Wakawaomba wale watu wa mjini, jamani, tusaidie na sisi chakula kidogo, tusaidie na sisi maji kidogo, sisi ni wageni. Wote wakakataa, kwamba tafuteni, nendeni mbele katafuteni chakula, kwetu hakuna chakula. Nabii Al-Khidri na Musa. Basi Wakashika njia kwenda zao. Wakifika mbele kuna ukuta, kuta lataka kuanguka. Nabii Khidri akauziwia ule ukuta, akausimamisha katika kile kile msingi wake. Nabii Allah Musa akamwambia, wewe umeziwia wale watu wakorofi namna ile, waovu, hata maji hawakutupa wewe, wasimamisha ukuta watu waanguke, wasagesage, wamalize. Akamwambia, silikwambia huwezi kusubiri wewe? Mara ni ngapi? Ni ya tatu. Akamwambia basi sasa hapo hapo stop, usifuate na mimi tena. Sasa nitakueleza kutoka mwanzo mpaka hapa tulipofika. Watafuta tamko la asa, Adamu rabbahu faghawa. Akamwambia ile mashua, sababu mimi ya kuivunda, hakuivunda kabisa, alitoa mbao kama mbao moja mbili tu, kama pale mfalme wa pale Lamu, kila mashua ijayo pale ambayo ni nzuri huitukua kwa kumnyang'anya mwenyewe. Na hii mashua yetu ni nzuri, kama angaliikuta vile vile anganyang'anya wale wenyewe, ndio kaivunda mimi, ikiingia maji, akiangalia na matundu, ndio hakuweza kutunyang'anya. Ndio sababu ya kuicha nini, kuivunda ile mbao zake. Akamwambia tayib, haya, na kile kijana sasa kimfanyaje? Akamwambia kile kijana nilikiua kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kile kijana kilikuwa chapendekeza sana kwa wazee wake wawili. Kile kijana kilikuwa chapendekeza sana kwa wazazi wake wawili. Wazazi wake wawili, kile kijana kinachosema wazazi hawarudi nyuma, husikiza amri yule, atasikiza amri yule mtoto. Mimi nilichelea atawavika wazee wake wawili yule kijana katika kufri na shirki, ndio kakiondosha. Kile kijana sababu ya kuuawa, wale wazee wawili wakakimpenda sana, na lao angalibakia hai, angaliwazika, angaliwavika wazazi wake wawili katika shirki na ukafiri. Ndio hii nikamuua. Si amri yangu, sikumuua kwa amri yangu, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kamba tayib. Haya, na ule ukuta wale amekataa kutukirimu wewe ukausimamisha ule ukuta ukawanusuru wao wasife, wasiumie, wasighariki. Kama ule ukuta ungalianguka ungaliwafirika wote na kila kitu kikamalizika. Akamwambia sababu ya kuzuia ule ukuta usianguke, chini ya ule ukuta kuna mali yamezikwa ya vijana wawili ambao ni mayatima, hawana baba hawana mama. Nimeiziwia ile wapate wakiwa wakubwa wapate kutu nini, kutoa mali yao pale kwenye ule ukuta. Kama ule ukuta ungaliondoka ingechukuliwa ile mali na wengine. Na sikufanya yale mimi kwa ilmu yangu wala fikra yangu, ni kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale mayatima ni kwa sababu gani nilisimamisha ule ukuta? Sababu kubwa, babu yao wa saba alikuwa ni mwema. Babu yao wa saba, wanazuoni wasema alikuwa ni mwema. Ule wema wa babu zao wa nyuma ndio ulionipa mimi kusimamisha ukuta usianguke. Hapa tumepata elimu kwamba mwema humfaa muovu, au mwema humfaa pia ambaye mwema mwenzake. Wale vijana hakusema hawa vijana ni wema, walisema wale vijana mayatima, lakini babu yao wa saba, hata si baba yao wa pili au wa kwanza au wa tatu, wa saba alikuwa ni mwema. Kwa sababu ya wema wa babu yao wa saba ndio likanifanya mimi usimamishe ule ukuta. Leo maalasi shadid tuambiwa mtu alokufa hamnufaishi aliyoko hai. Tuambiwa hakuna kusaidiana, alokufa amekufa, hamsaidii.
Hawa vijana mayatima wawili wamesaidiwa kwa wema wa babu yao wa Sabaa aliyokufa. Ule wema wa babu yao wa Sabaa ndio uliofanya ule Khidri auzuie ule ukuta usianguke. Wakana buma swali hajabu ma swali si babake na mamake, yasemekana ni babu yao wa Sabaa, walikuwa wema, ndio wakazuiliwa ule ukuta usianguke. Sasa tuona dhahiri, mimi na wewe, ule kijana alidhulumiwa, lakini batin hakukuwa na dhuluma, kulikuwa na manufaa na maslaha. Kijana akauawa ni mdogo, akenda peponi. Babake na mamake wakasalimika kuingia katika shirki na kufri kwa sababu ya kijana kuondolewa. Imekuwa ni maslaha, si maslaha? Basi ndio mambo ya Mwenyezi Mungu huenda namna hii. Na hapa Nabii Adam alipofanya lile, hakulifanya kwa kutaka yeye, ile ni qadar na hikma na tadbiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafanya namna ile kwamba antie peponi, ale ule mti, akila apate atoke, ende katika dunia apate azae, kupatikane nasla, ulimwengu uimarishwe, na vijana kisa waje rudi, kisa warudi vijana wange peponi na baba yao Adam. Huwezi kunena baba Adam. Na wanazuoni wanasema kwa hali yoyote hakuna dhambi lolote alilofanya Nabii Adam. Wengine kuletwa kilima kile cha asa, wenyewe wasema hasanatul abrar sayiatul muqarrabin, hasanatul abrar sayiatul muqarrabin. Kwetu sisi twaona ni maasi, lakini kwa binadamu hayakuwa ni maasi, yalichajwa kwa kilima tu kwamba ni maasi, kwa sababu yeye ilikuwa haitakikani asahau kwa kile cheo chake alichonacho. Yeye ni mtume mkubwa, alikuwa na tena hafai kufanya ijtihadi, ndio ikaitwa nini? Ni asa, lakini si maasi. Unapoifahamu Qur'an vizuri, hakuna mtume aliyomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa suala lingine, yasemekana aingia peponi hatoki. Mbona Nabii Allah Adam alitoka au alitolewa peponi? Hakutoki mtu akiingia baada ya siku ya mahshar, siku ya Kiyama, au baada ya kufa. Ukishakufa, ikishakufanywa hisabu, ukiingia peponi hutoki tena, ni abada. Kinyume cha moto, moto watu wataingia na kutoka, lakini peponi hakuna atakayeingia peponi akatoka, lakini kwa sharti baada ya kumalizika nini? Hisabu. Lakini peponi wako watu ingia na wakatoka. Mtume aliingia, alikwenda Miraji akatoka. Mashuhada, mashahidi wale walipigana jihadi wakauawa katika maraka, wale huingia kwenye ndege. Hizi ndege hazikuanza hapa bwana, ndege alianza ni yeye mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale mashuhada wanapokufa wakitaka kutembea huingia ndani ya ndege, ile ndege ikaenda kuwatembeza kwenye peponi watakapo, popote watakapo kuingia kule peponi, wakenda wakala ile matunda waka nini, lakini kulala hawabaki, hawana ruhusa kuketi. Kuingia wakatembea wakatoka tena, huingia kwa ndege. Mashuhada kuingia kwa ndege ndani ya pepo, wakatembea wakitaka, wakala matunda wakanini, wakatoka. Hii ndivyo ilivyo, si kwamba angia peponi atatoka, angia peponi hatoki, lakini baada ya mauti au baada ya hisabu. Tena wama utitu min alilmi, Mwenyezi Mungu amesikuwapa chochote katika elimu, ile kitu tembe kabisa. Ndege zile zitakawatukua watu wa peponi baada ya kuingia peponi, au ndege zile ambazo ziwatukua mashuhada wale waliokufa katika maraka, hazina rubani, hakuna rubani kwamba mpaka ingie na rubani. Na sasa tuziona hapa kwetu ulimwenguni, tuziona kuna ndege hazina marubani, zina remote tu pap, itakwenda mpaka Iraki ipige irudi.
Itakwenda mpaka Gaddafi ipige irudi, itakwenda. Hii zilianza peponi, Mwenyezi Mungu ndiye alianza ndege hizo, si kwamba wazungu hawa ndio walioanza, hawa hawakuanza, hawa wameigiza tu. Lakini zile ndege zinazowabeba mashuhada na zitakazowabeba watu wa peponi zitakuwa hazina rubani. Rubani ni remote tu, basi tap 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 tap, kama hizi tunazoziona switch tu, ndege itakupeleka utakapo. Sasa tusonge mbele, maelezo kidogo yamefahamika. Wa qulna faazallahum ash-shaytan, akawacheleza shetani, alimteleza Nabii Allah Adam na Nabii Allah na mama yetu Hawa. Ay auqa'ahuma, aliwachia katika jambo fi zallat, la kucheleza, bisababiha, kwa sababu jambo lile na upotevu ule ni kitu gani? Ni kule akawateleza wakala ule mti, wakateleza wakala nini? Ule mti waliokatazwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ndio sababu ya kuwatoa peponi. Faazallahum ash-shaytan, shetani akawateleza, ikawa ndio sababu ya kula ule mti. Fa akhrajahuma, ikawa ndio sababu ya kutolewa wote wawili, kutolewa ndani ya pepo, Nabii Allah Adam na mke wake, mimma kana fi, katika zile starehe walizokuwa nazo, wakatolewa katika zile starehe walizokuwa nazo ndani ya pepo. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'd, tukawaambia teremkeni nyote, ihbitu, teremkeni nyote, ba'dukum li ba'dhin adu lakum, baadhi yenu kwa baadhi yenu ni maadui, kuna baadhi yenu ni maadui, kwa sababu ule nyoka alongia sheitani katika kanwa lake akapata kaingia peponi, ndio maadui. Nabii Allah Adam na mke wake si maadui, ndio kwamba ba'dukum li ba'dhin adui. Pia yafasiriwa kwamba baadhi yenu kwa baadhi yenu, wewe Adam na Hawa na huyu nyoka na huyu Ibilisi, nyote maadui, nyinyi kwa nyinyi maadui. Kwa sababu gani? Kisa Mwenyezi Mungu anamwambia innahu lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Nabii Adam na mke wake Hawa kisha kwa maadui wa Ibilisi na nani na ule nyoka. Ndio kabia ihbitu, teremkeni, ba'dhukum li ba'dhin adu, baadhi yenu kwa baadhi yenu ni maadui, au katika vijana zenu mtakaowazaa wewe Adam na we Hawa, baadhi yao kwa baadhi watakuwa maadui. Pia mfasiri na mfasiri namna hii, baadhi yenu vijana mtakazowazaa, baadhi yenu kwa baadhi yenu mtakuwa ni maadui kama tunavyoona. Walakum, ndenu nyinyi, fil ardhi, katika ardhi, mustaqarrun, utulivu. Kule anaambia uskun, hawakwambia tulieni, kule kwa muda tu. Ndio kuiona Qur'ani ni maneno ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana ukiangalia ile fasaha yake na balagha yake huwezi kuita kombo. Hakuambia ndani ya peponi mustaqarrun wa mata'u lahin, alfa uskun, kaa. Lakini istiqrar ni kule mtu kuketi kutoka pale alipozaliwa mpaka afe, ndio istiqrar. Ndio akamwambia huku katika ardhi mutapata istiqrar wa mata'u, na starehe za ulimwenguni, ila hin, mpaka ajali yenu ikome. Nabii Allah Adam akateremka yeye na Hawa, akateremka na ule nyoka. Maana ile sababu za kutolewa kila mmoja amekwenda kwa tafsiri yake. Wengine sema la, Ibilisi alikuwa nje ya pepo, Ibilisi hakuingia peponi, Kutoka aumbwe mpaka alipoteremshwa wapi? Kwenye ardhi, wala hataingia peponi. Sasa ilipata vipi kumkabili Adam na Hawa awambie maneno kama yale kwamba hal adulukuma ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Wengine wasema la, alikwenda kwenye mlango wa pepo akamwona Adam na Hawa akawaambia haya maneno. Wengine wasema la, alikuwa ni ana mobile hizi zetu hizi, akabofa bofa akabofa bofa akabofa bofa, yale zikaingia ndani ya moyo wa nani? Wanabaki Adam na Hawa, ile wasiwasi wake. Wengine wasema la, alipotaka kwenda kuingia peponi ule Khazi Ridwan alimzuilia, akamwambia huna ruhusa kuingia peponi wewe. Akafanya makri yake, akamchukua nyoka, akaingia ndani ya kama ya nyoka, akaingia katika kona la nyoka, akapita bila yule khazini kujua huyu nani, kuna vitimbi pale, akaingia. Ndio akapata kuwafanya nini? Kuwashawishi na kuwapoteza. Wakateremka Nabii Adam na Hawa na nyoka na Ibilisi, wote wakateremka kwenye ulimwengu. Ndio ihbitu ikaja kwa dhamiri ya jamu, walikuwa ni wote wanne. Nabii Adam aliteremka bara ya Hindi, aliteremka katika bara la Hindi ambapo katika ile bara ya Hindi Ibilisi aliteremka katika kijiji kimoja chaitwa Anabila. Nyoka aliteremka katika Asbahani. Nabii Adam aliteremka bara la Hindi, kijiji chake nimekisahau, lakini ilikuwa ni bara la Hindi upande wa India. Hawa aliteremshwa Jidda. Hawakuteremshwa kwa pamoja kwamba teremkeni pamoja, kila mmoja aliteremshwa upande wake. Adam bara la Hindi, Hawa akateremshwa Jidda, nyoka Asbahani na Ibilisi al-Ibila. Wakapoteana kila mmoja. Sasa Nabii Adam na Hawa wakapatikana masikitiko makubwa. Walikuwa wameanza kustarehe ndani ya pepo na unsi na kila raha, leo wamepambanukana, hamjui mke wake yuko wapi. Masikitiko akamshika Nabii Adam, kama ile tulizungumza jana, vile huruma, wakatafutana, idadi haijulikani ilikuwa miaka mingapi, lakini kisa wakaja wakakutana Hawa na Adam katika uwanda wa Arafa. Hii ndio sababu ya kuitwa Arafa. Mfasirina wasema sababu ya kuitwa Arafa ni siku ambao Nabii Adam na mama yetu Hawa walikutana katika uwanda ule, wakajuana, mimi ni mke wako na wewe ni mume wangu Adam. Ndio ikaitwa nini? Arafa. Walijuana kwa tamko la Kiarabu, Arafa nkujua, maana Adam alimjua mke wake Hawa na Hawa akamjua mumewe Adam, ikaitwa nini? Arafa. Na ilikuwa ni siku ya Juma, wakati ulikuwa ni saa 6:15, jua likipinduka. Ikawa ni moja katika nguzo za Uislamu kitendo kama hiki. Ikawa hija, mtu hapati hija mpaka ende katika uwanda wa Arafa, tena ende baada ya jua kupinduka. Ndiyo kisa kilopitika. Nabii Adam alikutamana na mama yetu Arafa katika uwanda wa Arafa, wakajuana baada ya jua kupinduka, na ilikuwa ni siku ya Juma. Ndio ikaambiwa hija ya Juma ina fadhila zaidi kushinda hija zote. Hija ya Juma ina fadhila kubwa, thawabu nyingi kushinda hija zozote. Idadi yake imeisahau, lakini wametia kwamba ina idadi ya hija kadhaa. Ukihiji hija moja ya Juma, thawabu zake hulingana na hija kadhaa za ambayo si kwa Juma, kwa sababu ndio siku walikutana na nani? Nabii Adam na mke wake Hawa.
Siku ya Juma baada ya jua kupinduka katika uwanda kama huu. Ule uwanda ulikuwa hauitwa Arafa, uliitwa Arafa baada ya kukutana na nani? Na Nabii Adam na mke wake. Basi baada ya kuja katika ulimwengu Nabii Adam, dhiki zile zilizompata na shida na tabu, Mwenyezi Mungu akataka kumuondoshea zile, kwamba yale aliyofanya si makosa, yote yale ni kwa hikma yangu na tadibiri yangu. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimati fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Fatalaqa, akazipokea nani? Nabii Allah Adam, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, kalimati, zilima kadhaa. Fataba alayhi, akatubia kwa Mwenyezi Mungu kwa kutamka zilima kama zile. Innahu, hakika yake Mwenyezi Mungu, huwa tawwabu, ndiye mwingi mwenye kukubali toba ya mja wake, arrahim, ndiye mwenye huruma nyingi kuwahurumia waja wake. Na zilima zenyewe ziko katika Suratul A'raf alizozipokea nani? Nabii Adam kutoka kwa Mwenyezi Mungu, aliposema nini? Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamana lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana. Hizi ndizo zilma alizozipokea mpaka mwisho wa aya kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mufasirina wengine wasema Mwenyezi Mungu alimpelekea ilhamu ya zilima kama hizi. Je, ile ilhamu alipata kwa sababu gani? Asema ilhamu aliyoipata Nabii Adam alipokuwako mbinguni, aliinua macho akaiona arshi ya Mwenyezi Mungu. Katika yale maguu ya arshi imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Katika yale maguu ya ile arshi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Basi Nabii Adam katika riwaya ya hadithi zilizopokewa kwamba alitawassal kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia ya Rabbi haqi Muhammad ighfir li, kwa haki ya Muhammad nisamehe na mimi madhambi yangu. Akamwambia kitu gani kilichokujulisha Muhammad? Akamwambia Muhammad, hakuna jina lolote ambalo litategemezwa na wewe ila jina hilo ni tukufu, ni mtu mtukufu. Hakuna mtu ambaye itategemezwa jina lake na jina lako ila ni mtu mtukufu, na huyu ni mtukufu. Akamwambia naam, kwa sababu yake yeye nimekusamehe, kwa sababu yake yeye nimekusamehe. Basi ndo akampelekea hizi kalimati. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimati, akazipokea kutoka kwa Mola wake kalimati zilima zingi. Nazo zipi? Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamana lanakunanna minal khasirin. Basi Mwenyezi Mungu akamsamehe Nabii Adam. Qul nahbitu minha jami'an, kule mambo ihbitu, kisha imeletwa tena, aliteremka mara mbili? La, kuteremka ni mara moja tu. Ile ya pili, qul nahbitu minha jami'an, hii ni takrar au ni taukidi, tikrari ya taukidi, tikrari ya taukidi, teremkeni nyote. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan, itawajia nyinyi kutoka kwangu mimi hudan, uongofu. Tajia Qur'an ndio hudan. Kama suratu gani? Katika Suratul Baqara, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni Qur'an.
Na mahala pengine yasema ni mtume, na ukiangalia utapata iko ndani ya Qur'ani, iko ndani ya hadithi, yote yafasirika. Ukisema hudan ni mtume ni sawa, ukisema hudan ni Qur'ani ni sawa. Itawajia nyinyi hudan Qur'ani. Faman tabahu faman tabi'a hudaya, yoyote atakayefuata Qur'ani yangu, fala khawfun alayhim wala hum yahzanuna, atakuwa hana hofu katika ulimwengu wake wala hatapata la kusikitisha katika ulimwengu wake, maadamu umefuata Qur'ani. Faman tabi'a hudaya, mwenye kufuata Qur'ani yangu ama kumfuata mtumi wangu, fala khawfun alayhim, watakuwa watu hao hawana hofu yoyote itakaopata, wala hum yahzanuna, wala hawatopata jambo ya kuwasikitisha. Ukifuata Qur'ani utastarehe hapa ulimwengu, hutomwogopa yoyote, hutomwogopa yoyote, wala hutopata jambo lolote la kukusikitisha. Na kisa Mwenyezi Mungu ametia taukidi wa hadithi al-Qudusi, akakwambia nini? Ya ibni Adam la takhafana min dhi sultani maadama sultani baqiya wa sultani la yanfadu abada. E ibn Adam, usimwogope yoyote mwenye cheo yoyote, ikiwa ni rais, ikiwa ni waziri, ikiwa ni nani ni nani, maadamu ufalume wangu uko, na ufalume wangu si wa bandia, hauondoki, uko milele. Hizi zote ni za bandia. Leo ni mwivi, kesho ni rais, kesho ni waziri, kesho ni mwivi, mara wa jela, mara hizi zote ni bandia. Basi usiogope utawala huu, usiogope maadamu utawala wangu uko. Kisha akakwambia wala takhaf aisha riziki, wala usiogope kwamba utapata dhiki ya maisha. Tusipomtii Mwamerika, tusipomtii Mwingereza, hatuchecha chakula, hatuchecha hivi, wote ni urongo. Haya, ikiwa ni wafalume, mbona huiondoshi hii corona? Ni wafalume sio? Na mmetawala sio, wana nguvu, mbona huziondoshi? Mwenye kuondosha ni yeye tu, mwenye ufalume wa hakika, Mwenyezi Mungu. Zote zimbandia. Tumeshindwa nguvu sisi kwa kufuata Qur'ani, tumeshindwa nguvu kwa kufuata manhaji ya Mtume, ndio tukaimezwa. Lakini tukisimama sawa sawa na Qur'ani, tukisimama sawa sawa na maongozi ya Mtume, hakuna chochote chenye kututisha wala chenye kututingisha. Lazima tufuateni Qur'ani. Wallahi maelezo marefu, tutaendelea tena aya kama hii kesho, Mwenyezi Mungu akipenda, tuifafanue zaidi, tuijue tuko hali gani sisi mpaka tukawa hali kama hii. Na Mwenyezi Mungu ameshatupa guarantee, tukifuata Qur'ani, tukifuata Mtume, hakuna la kututisha, hakuna la kutuhuzunisha. Inshallah tutatatua kesho, inshallah tutafafanua kesho inshallah taala kwa kuungana na wakati. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqur'ana fayattabi'una ahsana. Tuisikize Qur'ani, mazuri tuyafuate na maovu tuyapuke, kwa baraka ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Na tumefungua ule mlango ambao tumesema watu waulize swala ambayo mtu bado hajafafanukiwa au ana swala lolote, si lazima la tafsiri ya Qur'ani, hata ikiwa ni la saumu, ikiwa ni la swala la lolote, iko nafasi mtu aulize. Tukiwa tuyajua tutayajibu, ambao tuyajui tutayauliza na sisi inshallah.